Mchezo umetamatika hapa. Mashabiki hawa wakiwa wanatoka kwenye uwanja wa Azam Complex. Mambo vipi? Sheikh kagoma kuzungumzia timu yake bana. Mashabiki hawa tuzungumuze kidogo. Mashabiki. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Wema.
Mbona kinyonge, tuzungumuze kidogo.
Kinyonge vipi?
Au hujaenjoy wewe?
Tumeenjoy.
Tuzungumuze bana kidogo.
Tumeenjoy na kusikiza.
Kitu gani ambacho leo kimekufanya umeenjoy sana?
4 afu bila sasa.
Kwa hiyo msemaji wa Vitalo mmemstaafisha leo.
Ajiuzuru mapema, mapema sana ajiuzuru.
Tunamsindikiza hadi kwao Burundi.
Alisema mechi ya kwanza yeye yuko nyumbani atajiuzuru, ajiuzuru.
Performance ya Chama kati ya kambani leo.
Tumefurahi, tumefurahi. Tumefurahi sana.
Okay, shukrani.
Haya, asante.
Mambo vipi sheikh?
Shwari.
Kwema, tuzungumuze.
Hapana, niko faster, niko faster, niko faster.
Tuzungumuze kidogo. Kidogo kidogo.
Niambie, niambie.
Tuzungumuze. Umeenjoy?
Sana.
Chama kambani.
Chama kama kawaida, kambani. Chama wezaji kwa sababu afika kwenye sehemu ambayo watu wanaweza na wewe mwenyewe umeona Chama yuko sawa, ndio amefunguka. Kimataifa ndio jambo lake Chama.
Hivi ni mdomo wa msemaji umemponza leo au ni timu kuwa bora?
Timu ni bora na ubora wa timu na kumhakikishia msemaji kwamba unachoongea sicho, sisi tunaweza kuliko haya. Yeah. Kwa hiyo sisi tunaweza
Kwa hiyo leo mmemstaafisha msemaji wa Vitalo.
kabisa.
Umeenjoy. Naam, akisema leo amemstaafisha msemaji wa Vitalo. Mambo vipi sheikh?
Mambo vipi?
Kwema.
Wema.
Eli, umeenjoy?
Safi kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Tia neno kidogo kwenye mchezo wa leo Chama kambani.
Yaani neno kwamba Chama alikuwa anakosa vitu vizuri. Kwa hiyo kule alikuwa ameingia kwenye mfumo wa taratibu, lakini sasa hivi Chama ni on fire. Umeona spidi yake? Kapiga kamba, bado atapiga kamba sana. Ndo nakwambia. Kwa hiyo Yanga hii sasa hivi tumewasamea. Ule msemaji wao tumemuonyesha kwamba sisi ni wachezaji ambao wana spirit na wana talent. Wamempiga mtu ngapi? 4. Kwa hiyo game ijayo anakula mara mbili yake 8. Kwa hiyo tunampeleka kwa Mkapa na anaombea sana viongozi wa Yanga hii mechi wapeleke kwa Mkapa, uwanja ulio mkubwa, na watapelekwa watapigwa mpaka 8.
Hivi kwa hiyo umemsafisha msemaji wa Vitalo.
Yaani tumemsafisha. Kwanza tumemsamehe. Mtu mwenyewe kajinenepea. Yaani tulitaka tumpige 9 ili akonde ghafla.
9 kabisa.
9 kabisa ndio natakiwa, 9 kabisa tulikuwa tunatakiwa apigwe 9 kabisa.
Msemaji wa Vitalo.
Kabisa kabisa.
Performance ya Dube kambani tena. Dube hapoi.
Yaani Dube kwa performance yake atafunga sana kwa sababu ya position yake na alivyokuwa na speed. Aziz Ki ana jicho la kumuona Dube. Hata nani huyu Mdasiri. Mdasiri ameshacheza na Dube. Kwa hiyo Dube anamjulia kwamba ka position gani anampa, akishampa kamba na Dube akishaliona goli hakuachi. Hakuachi.
Kama Haaland.
Yaani hakuachi.
Kwa Dube kama Haaland.
Na ilimuuma sana hao makolo kuwakosa kosa, ilimuuma mpaka leo inamuuma. Mpaka leo inamuuma.
Ila bado sitakutana.
Tutakutana na tukutana Dube anarudi mbili. Anarudi mbili kambani.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, tuna shift. Hapa ni washabiki wakitoka kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Shema, vipi?
Mzuka mia mia.
Kwema kabisa. Mbona kinyonge?
Kinyonge wakati tulipiga mtu 4.
Nakuona kinyonge, nakuona kinyonge changu.
Amna, niko fresh sana.
Simama tuzungumuze.
Aongea nakusikiza.
Leo mmempiga mtu goli 4.
4 zilizosimama ndio.
Tia neno kidogo kwenye mchezo wa leo.
Hii si ndio ni advertisement. Tunakuja tutakutana nao kwa Mkapa kesho kutwa Jumamosi, tunapiga mkono. Tunakamilisha, tukikupunguzia 4, ukikaa sawa ni mkono.
Msemaji wa Vitalo maneno yake amemponza.
Ameshastaafu yule. Sasa ana staafu, kashastaafu yule. Ameshaenda nyumbani yule.
Mbona anataka kukimbia mkamshika?
Alitoka mapema, kashamaliza zama zake yule. Si alitangaza na staafu. Na Ally Kamwe anasema anampelekea barua kwa staff, nadhani tayari ishafika njiani ile.
Hivi performance ya Chama tia kidogo. Maana yake watu walalamika sana Chama aanzishwi. Chama leo kaanzishwa.
Kama Chama unamwona mzee anafunga magoli yale ambayo kina nani wale vijana hawawezi. Akiwa kijana anakuwaje? Mwache hivi, Chama ndo anarudi kwa kijana. Kaja kwenye neema, kule alikuwa anateseka, analishwa vyakula vya ajabu. Kaja huku kila kitu shwari. So mbona Chama anang'aza hizi?
Chama.
Anapiga magoli ya kupresi tu, hatumii nguvu.
Watu wanamlinganisha Dube na Haaland.
Mjomba, mwaka huu Yanga bingwa. Kauli yetu simple tu, Yanga bingwa. Yanga bingwa inatosha.
Okay, shukrani sana.
Hamna noma.
Naam, tuna shift hapa, na shift side. Ni washabiki hawa wakitoka kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mambo vipi shehe wangu?
Amani vipi mzee?
Kwema.
Amani.
Heli.
Heri bwana, nashukuru Mungu.
Tia neno kidogo.
Bwana, maneno sio mengi yaliyosemwa amesemwa, lakini ukubwa umeonekana. Umeona bwana, nilikuwa na ule Msemaji wao rafiki yangu amenikimbia. Umeona bwana, hiyo ndo Yanga ambayo sisi tunaijua. Leo hii tumefanya mambo makubwa, tumepata pointi goli 4, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Tunasubiri mechi ya tarehe 24 tuhitimishe.
Kwa hiyo huu ni mdomo wa msemaji wa Vitalo ndio umemponza.
Vibaya mno, yani Yanga unajua ukimzungumzia vibaya, yani sawa sawa sijui unamchokonyoa nyoka na nyoka mwenyewe Black Mamba. Bora tange kwa nyoka mwingine. Kwa hiyo alhamdulillah, kaiona Yanga ukubwa wake. Nilikuwa namsikia kuna dada mmoja wa Vitalo anasema yani bado anaonyesha kiburi kwamba Simba ni kubwa kuliko Yanga. Sasa unaona watu mentality yako sio vizuri. Kwa hiyo tunashukuru tumepata pointi kadhaa, goli 4, alhamdulillah.
Tia neno kidogo kwenye performance ya Chama. Chama katika ingia kambani leo.
Chama ni mzuri, mkongwe na anatusaidia kwenye timu kwa sababu kama nilivyokuwa naeleza awali, umuhimu wa Chama ni kama mzee dawa, umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia hii michezo ni klabu bingwa, umenielewa bwana? Na yeye ana exposure kubwa kwenye hii michezo, umenielewa bwana? Ni mkongwe, anajua mbinu, anajua jinsi ya kucheza. Kwa hiyo ameonyesha umuhimu wake, umeona bwana? Kwa hiyo performance yake mimi kwa Chama kwa leo no doubt, sababu michezo amecheza mara nyingi, umeona bwana, ana experience kubwa sana. Kwa hiyo alhamdulillah.
Kapumzike shehe wangu.
Asante sana bwana.
Naam. Na mtazamaji, tuna shift side hapa. Mashabiki wa Young Africans hawa wakiwa na furaha kubwa sana. Mashabiki usichukue mwizi. Mashabiki wa Young Africans chukua tu. Mashabiki wa Young Africans hawa tuko kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa. Mashabiki wa Young Africans hawa.